Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Uzile, upande wa pili na Solene kijana Jean Makelele Ekala Jaden. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambayo inamkaribisha mwenzangu Safari Ali Masidilwe kwa habari hizo muhimu. Safari, uwali gani?
Mimi niko mwili wa afya kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui upande wako.
Mimi niko salama na ukaribisha kuweza kutuletea habari muhimu.
Asante. Na katika habari muhimu kama kawaida, utaanzia na paka katika mji wa Baraka. Yameanzishwa Jumatano ya tariki 7 Agosti 2024 mafunzo kwa wanawake walimaji na wauza mkaa wa mji wa Baraka kuhusu namna ya kujuza zaidi juu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mafunzo ambayo yametolewa na shirika la VFED katika chumba cha mikutano cha parokia ya Moyo Safi ya Bikira Maria mjini Baraka. Huko Katenga ni kwamba raia wakaaji wa kijiji cha Mwijombo kipatikanacho juu ya Katenga na Msombozi ndani ya kisanga cha Ubwari wanataja kupitia kipindi cha shida juu ya usalama mdogo unaosababishwa na askari wa Kiba wa Bishambuke ambaye anakuwa tishio kwa wakaaji wa eneo hilo. Huko Bukavu ni kwamba watu wanne kufariki na wengine kuumia vikali, pia nyumba kuteketea kwa moto. Hao ndio matokeo ya ajali ya moto iliyojitokeza kwenye kata la Panzi Avenue Mulengera ya pili mtaani Ibanda usiku wa kucha siku ya kwanza tarehe 5 Agosti 2024 mwaka huu tunao. Tumalizie na habari za kitaifa ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amemshutumu Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kwa kuwa nyuma ya muungano wa AFC wake Corneille Nangaa. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Hivi sasa tuangazie uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba shirika la NTC limeomba kwa raia ambao bado kukabidhiwa viwanja vyao kujitokeza mapema. Ndivyo amesema Abedi Saleh, engineer wa shirika hilo, siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 7 Agosti mwaka 2024. Akizungumza nasi, engineer huyo amesema kupata mshangao kuona watu wanaotakiwa kukabidhiwa viwanja vyao wanakuwa hawajitokezi. Mwisho ameonesha kwamba mradi wa hewa bora ni mradi wa kimaendeleo. Abedi Saleh ameongea nasi.
Sisi tunakuja kuambia raia hewa bora ni mradi mzuri wala ni projet mzuri ambayo tulianzisha hapa Baraka kukata mji sehemu za hapo Monge Monge hadi Kimanga, na kuna baadhi ya raia ambao mpaka sasa tunawaita twende kuwapatia viwanja vyao hawapatikani, na mchakato ni moja baada nyingine. Hivi tunaendelea kupana viwanja, tunaita raia wote wa Baraka waje wenye wamejiandikisha kule tuwagabizi viwanja vyao.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba yameanzishwa Jumatano ya tariki 7 Agosti mwaka 2024 mafunzo kwa wanawake walimaji na wauza mkaa wa mji wa Baraka kuhusu namna ya kuwajuza zaidi juu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mafunzo ambayo yametolewa na shirika la VFED katika chumba cha mikutano Moyo Safi wa Bikira Maria katika mji wa Baraka. Mwenzetu Safari Alimasi Dilwe aliweza vile vile kushiriki kunako mafunzo hayo na hii hapa ni ripoti yake.
Wanawake 30 wachuuzi wa mkaa na walimaji walishiriki kwenye mafunzo hayo, huku viongozi wa kiserikali nao wakihudhuria kwenye ufunguzi rasmi wa mafunzo hayo. Katika neno lake la ufunguzi, mwakilishi wa meya wa mji wa Baraka Bwana Ibrahim Biaombe ameomba kina mamao kushikilia vyema watakaoyafundishwa kwa kuwa kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa katika wakati huu tofauti na miaka ya nyuma.
Nyote mnajua kwa sababu gani mko hapa. Hapa ni mkutano wa kimazingira ambao uko hapa na ambamo mtapata mafunzo mbalimbali toka viongozi wa shirika VIFED. Unaona kuna kitu kinaweza kikafanyika, lakini akitoweza kurépondre de manière générale ku besoin. Lakini kwa eneo fulani, mfano Baraka hapa kwetu, tumepata ile bahati ya nyinyi wa mama ambao en majorité ni wauza makaa, mupate hii mafunzo mbalimbali zaidi sana ya kulinda mazingira. Kama mnavyojua kwa leo misitu nyingi imesha haribika. Mkiangalia hapa hivi tu Baraka upande wa magharibi, mkisoma vizuri gisi milima ilivyokuwa wakati tuko hapa watoto watoto hivi wachanga wachanga, kulikuwa verdure ya mingi kule yule, lakini kwa leo ile miti hatuwezi tukaiona. Yote inatokana na carbonisation ambayo iko ku hali ya juu. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema, bali kuwatakia ufuasi mzuri wa mafunzo ambayo mtakayoyapewa, mafunzo ambayo yanalenga kulinda environnement au mazingira.
Upande wake Bi Ariete Kyombo, coordinator wa shirika hilo nchini DRC, ameanza hapa kuonyesha kwa nini waliamua kutoa mafunzo kwa wamama walimaji na wauza mkaa, huku akionyesha lengo kuu la shirika hilo.
Organisation yetu inamaanisha maonyo ya wanawake kwa développement ya kudumu, na tunatumika mingi mingi na wanawake katika kulima, kuleta usalama, kupiganisha magonjwa fulani fulani ya kugérer mazingira yetu. Ndiyo tuko hapa Baraka kwa ajili ya kurenforcer capacité ya wamama wanaochuruza makala na wamama walimaji juu ya kuwafundisha namna gani wataweza kufanya makala bila kukata miti. Ndiyo tunajua kama wamama ni washauri wa kwanza wa mabwana zao, na information yenye inaenda kuwa mama zaidi itafikia kuwa baba, na kuona ni wamama njo wanaendaka kulangula ile mamiti ya makala, ile information antuka itapita kwa baba nao. Wanasema wakifundisha mama maake wanafundisha mwingine mzima. Information yenye inaenda kuwa mama na waza itafika fasi yote na watu wote wataisikia, na itakuwa kabisa, itakamatiwa vraiment na impact kabisa ya nguvu sana. Mafunzo haya tuko na atelier yetu ni ya siku 3, lakini projet yetu ni ya miezi 6. Ni Fonds des Femmes Congolaises ndio yenye ilifinancer hii activité, na njo tutakuwa na wamama mpaka mwezi wa 12 tukisaidiwa na inspection ya agriculture na ya environnement ya hapa Baraka.
Hata hivyo, Bwana Ruben Shego Kimonge, mkufunzi kwenye mafunzo hayo, ameelezea hapa yale aliyoyafundisha.
Tulizungumza pointi mbili kwa mama. Ya kwanza ilikuwa ni agroforesterie, yaani gisi gani wa mama wataweza kuchanga ndani ya shamba, kufanya kilimo na kupanda miti ili ya kuchunga mazingira vizuri, kusaidia udongo usiharibiki na kuchunga mbolea ndani ya shamba, pia na kuchanga na vifugo ndani ya système agropastoral. Na tukaona katika jiji letu la Baraka ni système gani agropastoral ambayo itakuwa nzuri kufanya hapa kwetu. Tuliona sasa hii tuliona ni kuchanga kifugo, kilimo pia na kupanda miti.
Mwishowe, wanawake wakulima na wauza mkaa walioshiriki kwenye mafunzo hayo walikuwa na haya ya kuongea kisha kupata mafunzo hayo.
Tulipata mafunzo VFED ambayo inatufundisha kuhusu gisi ya kuchunga mazingira, tusihatarishe na kuharibisha mazingira, na namna gani tunaweza kupata gisi ya kutengeneza mkaa kwa kutokuharibisha mazingira. Kitu ambacho kiliweza kunivutia, sababu mimi kazi yangu zaidi ni kuchoma mkaa, na sababu watu wa mazingira wanatufuatilia sana, napata mafundisho ingine zaidi, ijapokuwa tujamalizia ya kujua namna gani tunaweza pata ingine mkaa yenye haitoke ndani ya miti aiza ndani ya kazi ya kuharibisha mazingira.
Balitufundisha mengi leo, balisema juu presque 4 points essentiels yenye baliongelea. Kwanza balisema juu ya environnement, balisema juu ya agroforesterie, baliongelea gisi gani ya kufanya makala kupitia buchafu yenye tunatumikishaka. Surtout kwanza ni gestion ya environnement, na ya pili ni gisi gani ya kujitegemea. Unaweza kuwa una makala ukikuwa na buchafu tu yenye uko nayo kunyumba inakufanya upige. Donc ailombe hata batu bakate miti juu bapige. Donc hata buchafu yenye mutu iko nayo kumbi itaweza kuwa important kwake na anatumika chakula na inamsaidia kufamia.
Maisha ya batu iko tofauti. Kuko mwateza pate le 500 francs ya kuuza makala na kuko mafamille yenye ko nakosa tele 500 francs ya kuuza makala, sino akipata ile formation juu tu ya buchafu inageuka makala pale, vie yake itakuwa un peu facile quoi, hein? Kuliko kuuza ile 500 makala, ile 500 inamsaidia kuuza savon, anageuza buchafu inageuka makala vya vile.
Kana na mazingira, tunapaswa kwanza kulinda mazingira na kupitia kazi zetu tuko nafanya pia kilimo, kama vile tunaweza kufanya kazi za makaa, tuwe tunazifanya kwa kulinda mazingira. Yenye ilinigusa sana ni zaidi sana kwa ajili ya kulinda mazingira kupitia kazi ya makaa. Najua ile nilinivutia sana na kuona ni kazi ambayo napaswa nifuatilie na nikuwe naitumika ili ipate kunisaidia mie pamoja na jamii.
Ni vyema tukumbushe kuwa mafunzo haya yatadumu kwa muda wa siku 3, huku shirika la VIFED liliweza kuundwa mwaka 2002 na linatumika katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Kusini, mkoa wa Tanganyika, Kasai Central, Mai-Ndombe, Mongala na Kinshasa.
Tujielekeze huko Katenga katika kisanga cha Ubwari. Ni kwamba raia wakahaji wa kijiji cha Mwijombo kipatikanacho juu ya Katenga na Msombozi ndani ya kisanga cha Ubwari wanataja kupitia kipindi cha shida juu ya usalama mdogo unaosababishwa na askari wa akiba wa Bishake Bishambuke anayekuwa tishio kwa wakahaji wa eneo hilo. Taarifa tunazo ni kwamba mzalendo huyo wa Biloze Bishambuke anakuwa na piga risasi na hata kuchoma kanisa kwenye kijiji cha Mji Mwema pa Mwijombo, kama alivyoeleza mwananchi aliyehifadhi jina lake.
Tunakuja na malalamiko au na taabu ambayo tunaipitia katika kisanga cha Ubwari, hususani tuwa kijiji cha Ijombo, Ijombo juu ya Katenga au juu ya Msombozi. Kuna kijana mmoja aitwaye kwa jina la Sabasaba. Huyo kijana ni Mbishambuke wa Mutula. Huyo Koloneli Mutula anakaa katika kijiji cha Sebele, anakaa Sebele huyo. Huyu kaka Sabasaba yahani alishasumbua watu sana katika kijiji cha Ijombo, hususani Ijombo la Mji Mwema. Ndugu mtangazaji, hatujue tuseme nini, yaani matatizo yanazidi kuendelea katika kisanga cha Ubwari. Anasema ya kwamba mpaka auwe mke wake wa pili ndio hamu yake itaisha. Kijana huyu alitokaga Sebele siku moja akakuja anawinda mke wake wa pili. Bahati nzuri mke wake akawahi kukimbia. Mke wake kuwahi kukimbia, akaunguza nyumba ya, akaunguza na kanisa. Mtu mpaka anafikia kuunguza kanisa la CEPAC. Visa vinazidi kuendelea. Akatoka akaenda Sebele, wakaenda kumlea tu. Siku za hivi karibuni tu, majuzi juzi, ilikuwa siku ya Jumapili, siku ya Mungu, akatoka kwake Sebele mpaka akaenda huko tena Ijombo. Bahati mbaya au bahati mzuri, akaenda kumkuta mke wake yupo, mke wake yule wa pili, akamkamata akampiga sana, kumpiga sana
Raia wa eneo hilo wanaomba jeshi la taifa FARDC kuingilia kati, kwani raia waendeshi shughuli zao za kilimo kutokana na mzalendo huyo kama alivyoeleza.
mpaka mke wake akafikia sehemu ya kuaga dunia. Lakini watenda mema wakamuhifadhi mke wake. Wale waliomuhifadhi mke wake nao akasema ya kwamba wale walioficha mke wangu leo, na vile sirepe iko wazi, mwenye ataona mbele amuue, na vile iko anapiga masasi kiolela, watu wanakimbia. Ilikuwa usiku, watu wanazidi kukimbia, yaani watu walilala porini kwa ajili ya mtu umoja. Hatujue tuseme nini kwa leo hivi. Huyo mke wake anakojoa damu, ananyamba damu, anatapika damu, hivi analazwa hapa kituoni Katenga. Hatujui tuseme nini. Je, katika kisanga cha Ubwari, yani wahalifu wote wanakuja kukimbilia katika kisanga cha Ubwari? Watu wanateseka katika kisanga cha Ubwari, hususan Ijombo la Mji Mwema. Watu wakimuona tu wanakimbia, watu wakimuona tu mbele yake wanakimbia. Yaani yeye anakuwa mtu wa kukimbia watu, huyo kijana Sabasaba. Cha kuongezea hapo jana sasa alikuwa anataka sasa kuteremka kwenda kwake Sebele, alishafanya maafa, wenzake wa Bishambuke wakaja wanamfuata sasa, ndo akaanza kupiga masasi, yani ya hatari, yaani kusema vita vinakuja, vita vimeingia. Na huko huko Mwijombo ndo kwenye kuko mashamba ya watu wote, Wakatenga, wa Msombozi, wa Kirini, wa Sombwe, watu wote wakashuka Tukwenda kuchimba muogo. Hii malalamiko yetu, ndipo tunaomba vyombo vya usalama vije haraka haraka, vije haraka haraka. Kumbe vyombo vya usalama vije vichukue Sabasaba, aende fungwa, asikae huko, anazidi kuhatarisha maisha ya watu, na hivyo iko na silaha AK47 ambayo anatembea nayo na anasema watamubeba fasi kwa sababu yeye hakuna mtu atamuweza. Hivyo tunaomba FARDC na la polisi waje haraka haraka, waje kuchukua huyo kijana anahatarisha maisha ya watu katika kijiji cha Ijombo, na waraia wote wa Ijombo wanamkataa, hawapendi tena kumuona.
Msikilizaji, turejee tena kidogo katika mji wa Baraka. Ni kwamba mbunge mchaguliwa wa tarafa la Fizi kwenye ngazi ya jimbo Alimasi Malumbi Matie anapatikana mjini Baraka kwa ajili ya likizo ya ubunge, na hivyo anaendelea kuonana na raia wa tabaka tofauti wa mji wa Baraka. Akizungumza nasi, mbunge huyo wa jimbo amesema kwa sasa raia wa mji wa Baraka wametaja swala la maji ndiyo kero kubwa kwa sasa. Mheshimiwa Alimasi Malumbi Matie ameeleza.
Tunapatikana kwa mji wa Baraka kwa ajili ya shida ambayo tuliweza kupata ya kupoteza mzaliwa wa Fizi, ministre honoraire, député honoraire, député national, ndugu Pardone Kaliba Mulanga. Hiyo imefanya ya kwamba tufike hapa kwenye teritwari yetu ya Fizi na kufanya mazishi ya heshima kwa ajili ya ndugu yetu ambaye alituweza kutuacha. Likizo ilianza tangu tariki 1 ya mwezi wa 7. Sisi wanabunge wa ngazi ya jimbo tunaingia kwenye likizo tariki 30 ya mwezi wa 6. Alors mwezi wa 6 le 30 iko siku ya congé, waliweza kurepousser siku ya kufunga kikao ama bunge ilikuwa tariki 28 ya mwezi wa 5, na mwezi wa 8 tuko kati ya likizo hivi. Unaelewa ya kwamba wakati wa likizo ndio muda mzuri ya wanabunge kutembea, kufika kila mahali, kwenda naona raia, kwenda naona waelekteur, kuona watu ambao waliweza kuwachagua na kufanya nini, kufanya exchange, kupezana mawazo, kupezana mashida, wakati pia wanabunge kuleta habari. Sisi kama vile wa Bukavu kuonesha raia ambao waliweza kututuma nini imefanyika kwa muda huu ambao waliweza kututuma. Tumeanza kazi, ilikuwa mwezi wa 3, ni hapo kabisa kazi imeanza kwenye bunge ya Sud Kivu, kwa assemblée ya Sud Kivu. Kwa saa hii tunaendelesha hiyo likizo hadi mwezi wa 9, ni hapo itaweza kumalizika.
Upande mwingine amesema kuitisha mkutano mkubwa utakaojumuisha uongozi wa Regideso na watu wanaotumia maji hayo, pia mashirika ya kiraia ili kuzungumzia swala la bei ya maji katika mji wa Baraka. Alimasi Malumbi Matie amerejea mara tena.
Nikizani hapa kwetu Baraka kunakuwa magumu kadhaa, lakini shida moja kubwa ambao mimi peke yangu nimeweza kuliona na nimeitembelea na watu wamenifikia ili kuweza kuzungumza nao ni mambo yanayohusu maji. Maji sote tunaelewa ya kwamba maji ni uzima. Jambo la kwanza nitasema ni kwamba ninashukuru sana ndugu Jean Paul, chef de site ama chef de centre wa hii tengo la Regideso ambayo inapatikana hapa kwenye vile yetu ya Baraka. Niliona ya kwamba yeye anakuwa na mawazo mazuri, anakuwa na yetu naita patriotisme, kupenda nchi. Nimefika hata kwenye biro ya Regideso, hakika ni mtu wa kuweza kushukuru na kusifia, amejitoa kikamilifu. Mimi ni mtoto wa hapa Baraka, ninaelewa namna gani maji iliweza kusumbua watu kwenye vile yetu ya Baraka. Baraka kwa leo kolera iko ku kiwango kidogo, sio kama vile kolera ilikuwa wakati wa zamani. Na hiyo maji tumeianza mu matabaka mbalimbali. Leo tunaweza kusema ndani ya vile ya Baraka kuko watu tuseme 200,000, iko estimation mimi natoa. Me maji ambayo tunakuwa nao kwa siku ya leo ingaliko ndogo. Wakati Jean Paul aliweza kuja, walifanya jitihada yenye aliweza kufanya, watu wa CICR waliweza kufika hapa wakasaidia kuongeza tanki ya maji kule juu. Watu wa Oxfam pia waliweza kufika hapa wakaongeza pia, na kama tunakuwa na maji ya kutosha kidogo ni kwa sababu nini, Regideso personnel yenye kuwa hapa wanafuatilia ile kitu wanaita contrat de performance. Shida watu walisema ya kwamba maji inakuwa bei kali, watu wanalipa bei sana. Maji mtu analipa ile ambao yeye aliweza kutumikisha. Tutaonana na washefu wa mavni, Tutaonana na waresponsable wale ambao wanasimamia ile maborne fontaine, wale ambao wanauzisha ile maji, na tutaonana pia na waabone wa kila quartier, tutaonana nao tuwaoneshe ya kwamba makosa inaweza kuwa upande hii ama upande ile.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, na mpisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo.
Asante sana mwenzangu Mari Makelele Uzile. Leo katika habari za michezo ni kwamba tanamenti ya Colonie de Vacances kwa vijana usidisha umri wa miaka 15, yaani daraja la tatu, iliweza kutimua vumbi siku ya Jumatano ya wiki tunayo ya tariki 7 Agosti mwaka 2024, ambako mechi mbili ziliweza kushuhudiwa kwenye uwanja wa Lumumba mjini Baraka. Majira ya saa 8 kamili za mchana, klabu ya FC Ra walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya Alakimbaseke, huku klabu ya CGP majira ya saa 9 kamili za jioni vile vile walishuka uwanjani kupambana vikali dhidi ya klabu ya FC Santos, na klabu ya CGP wakaweza kuwatandika klabu ya FC Santos bao 1-0. Tanamenti hiyo ya Colonie de Vacances itakuwa kuendelea mara tena siku ya Alhamisi ya wiki tunayo tariki 8 Agosti mwaka 2024, ambako mechi takribani 4 ziko kwenye programu ya kupigwa. Mechi mbili ni za daraja la pili na mechi mbili ni za daraja la tatu. Kwenye daraja ya pili, mechi ya kwanza itaanza majira ya saa 3 kamili za asubuhi, ambako Espoir de Fizi watapambana vikali dhidi ya Reve de Kalinga, huku klabu ya AS Kalinga majira ya saa 4 kamili za asubuhi watakuwa uwanjani kupambana vikali dhidi ya Vese la Victoire kwenye uwanja tuo wa Lumumba hapa mjini Baraka. Na kwenye daraja la tatu, mechi mbili vilevile kama nilivyokujuza ziko kwenye programu ya kupigwa. Majira ya saa 8 kamili za mchana, klabu ya Ogopa Mungu watapambana vikali dhidi ya Espoir de Fizi, huku mechi ya saa 9 kamili za jioni vijana wa B13 watakuwa uso kwa uso dhidi ya klabu ya Espoir de Macampagne. Na mwishowe ni kwamba tanamenti ya Colonie de Vacances iliweza kuanza rasmi siku ya Jumatano ya wiki tunayo kwa upande wa wanawake, ambako mechi moja ilikuwa kwenye programu ya kupigwa siku ya Jumatano hii ya tariki 7 Agosti mwaka 2024. Mechi ilikuwa majira ya saa 10 kamili za jioni, ambako klabu ya Force de Filles waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya klabu ya Dynamique. Hivyo ni kisha klabu hiyo ya Dynamique kuto kujiripoti kwenye uwanja wa Lumumba hapa mjini Baraka na kupelekea vijana hao wa Force de Filles kuweza kupewa ushindi wa bila kazi yoyote. Tanamenti tu ya wanawake itakuwa kuendelea vile vile siku ya Alhamisi ya tariki 8 Agosti mwaka 2024, ambako vijana wa Osema Sanze Chinjaua watakuwa nyumbani kuwakaribisha klabu ya TDM majira ya saa 10 kamili za jioni, mechi ambayo itashuhudiwa kwenye uwanja wa Lumumba hapa mjini Baraka. Mwenzangu Omari Makelele Uzile, mimi naweka nukta kwenye habari za michezo kwa siku ya leo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa. Huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemshutumu Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kwa kuwa nyuma ya muungano wa AFC wake Corneille Nangaa. Kulikoni? Baome Sadi Francois amepekua magazeti mbalimbali ya huko Kinshasa na hii hapa ni ripoti yake aliyetuandalia.
Matamshi hayo ameyatamka hadharani wakati akihojiwa na Top Congo FM ya mjini Kinshasa. Felix Tshisekedi amehakikisha kuwa mtangulizi wake Joseph Kabila ni chanzo cha muungano wa AFC, vuguvugu la kijeshi na kisiasa linaloongozwa na mwenyekiti wa zamani wa tume huru ya uchaguzi nchini CENI, Bwana Corneille Nangaa. Akijibu kwa swali kuhusu AFC, Tshisekedi alisema hapa na mnukuu, Joseph Kabila, kama AFC hipo ni yeye alikataa kushiriki kwenye uchaguzi na akaunda muungano wa uasi, alisema Tshisekedi wakati wa mahojiano na Top Congo FM Jumanne ya wiki tunayo akiwa mjini Brussels nchini Ubelgiji, akiongeza kuwa AFC inashirikiana na Rwanda kupiganisha DRC. Kauli za Felix Tshisekedi zimekuja wakati ambapo mvutano wa kisiasa unaendelea kurindima nchini DRC. Katibu mkuu wa chama cha kisiasa cha UDPS Tshisekedi, Augustin Kabuya, pia alithibitisha mnamo mwezi April kwamba Joseph Kabila anahusika katika uwepo wa vuguvugu la AFC. Katika mkutano mkuu wa kisiasa ulioandaliwa kwenye makao makuu ya UDPS mjini Kinshasa, Kabuya alilaani tabia ya baadhi ya vyama fulani vya kisiasa ambavyo alivishtumu kujiunga na uasi baada ya kushindwa kuvumilia katika upinzani. Kabuya alisema kuvumilia mateso ya upinzani sio swala la mzaha. Nilipowaambia kuwa mambo ya Nanga ni Kabila aliye nyuma yake, wengi wenu walinungunika, lakini ni ukweli, alisema Augustin Kabuya. Kwa kujibu kwa shutuma hizi, chama cha PPRD kilitaja kuwa ni mambo yasiyo na msingi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa na katibu wake mkuu Ramazani Shadary, PPRD ilishtumu kampeni ya kutaka kuharibu sifa za wengine inayoongozwa na utawala wa sasa. Hapa namnukuu, bila uthibitisho wowote, Rais Kabila anatajwa kwa jambo ambalo halijui hata kidogo, lilisisitiza tangazo hilo. Utakumbuka kuwa siku chache zilizopita makazi ya rais mstaafu Joseph Kabila yalivamiwa na watu ambao walisadikika kuwa wa kundi la Force du Progres linaloshirikiana na chama madarakani UDPS. Kutokana na swala hilo, watu 65 ndio walishtakiwa, baadhi yao mkiwemo 22 ambao wanasambishwa na mahakama mjini Kinshasa. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanadhani kuwa kutokana na matamshi ya Rais Felix Tshisekedi huko Brussels, mamlaka inahusika katika shambulizi hilo dhidi ya makazi ya rais mstaafu Joseph Kabila Kabange.
Tuangazie vile vile habari za kimataifa. Huko Burundi ni kwamba bei ya mkaa mtaa wa Bwiza katika mji wa kibiashara Bujumbura imepanda maradufu kutokana na ukosefu wa mafuta ya essence na petrole nchini Burundi, na hivyo kusababisha wakati mgumu kwa magari yanayopeleka mkaa katika mji wa kibiashara wa Bujumbura. Mwenzetu wako Burundi Bukuru Elias Daniel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kupanda bei kwa bei ya mkaa kulisababishwa na ukosefu wa mafuta ya dizeli na petroli, kama wanavyozungumza wananchi wa mtaa wa Bwiza mjini Bujumbura. Mfuko uliokuwa unanunuliwa faranga 35,000 ukipanda hadi kufikia faranga 85,000.
Uwisununuye gatoyi, kare wagugwa 45,000, 50, ubu ugugwa 80, 85.
Mdogo zamani ulikuwa unanunuliwa faranga 35,000, lakini kwa sasa ni 85,000.
Niyo beyi ubu turangura.
Na mfuko mkubwa ambao tulikuwa tunanunua 70,000 kwa sasa umepanda bei kufikia 110,000 hadi 120,000.
Umufuko ukuze rwose muremure cane nawo kare wagugwa mu 70, 65, ubu turangura 102, 110.
Bayatuzanira batubwira yuko
Gari zinazoleta mkaa hazipati urahisi wote kwa sababu ya ukosefu wa mafuta ya dizeli na petroli.
ibido bakayigura menshi yo kuri sitasiyo
Dumu moja hununuliwa kwa bei kubwa baada ya kukosa mafuta katika sheli mbalimbali, na akipata mafuta yeye huamua kupandisha bei ya mkaa.
igura amahera menshi nawe nawe kuza amakara azanye.
Wameiomba serikali kutatua changamoto ya ukosefu wa mafuta ambayo imekuwa kama mzizi wa jiwe nchini Burundi.
Umuntu yosaba nuko
Kitu tunachoiomba serikali ni kushughulikia suala hilo, maana sisi kama raia hatuwezi.
leta twoshobora, kuko umunyagihugu ngira ngo ntaco yoshobora.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Tuangazie uchambuzi na habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie kule Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Watu wanne wamefariki dunia na wengine kuumia vikali na pia nyumba kuteketea kwa moto. Hayo ndiyo matokeo ya ajali ya moto iliyojitokeza kwenye kata Panzi Aveni Mulengera ya pili mtaani Ibanda usiku wa kucha siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tariki 5 Agosti mwaka 2024. Radio Kivu Bukavu tunajiunga na mwenzetu Louise Busane Lisiane kwa ripoti kamili.
Kulingana na ushuhuda wa mahali, mkasa huo ulijitokeza majira ya saa 5 za usiku. Wao husema kuwa chanzo cha moto hakikuweza kujulikana, ila walishitushwa tu na ndimi za moto na wakaweza kuamka ili kujitahidi kuzima moto hiyo, ila kwa bahati mbaya nyumba ya wahanga tayari ilikuwa imekwisha kuteketea wakiwa ndani. Upande wake, shirika la rahia la mahali hunena kuwa haieleweke visa vya moto kuripotiwa kila leo mjini Bukavu, na kinachouma zaidi ni kwamba rahia pia wanapoteza maisha humo. Murula Machumbiko uzani kuwa kuna jambo nyuma ya ajali hizo, ndiyo maana inabidi uchunguzi iendeshwe kuhusu jambo hilo. Anaomba pia msaada kwa ajili ya wahanga. Murula Machumbiko alisema.
Ililungula mama mzazi ambaye alikuwa mjamzito Wa miaka 25 na watoto wake watatu, umoja wa miaka 3, mwingine wa miaka 5 na mwingine wa miaka 8. Sisi kama vile shirika la raia tunatoa mkono wa pole kwa familia ambayo inapoteza wandugu, ila hatuwezi kosa kusema kwamba ndani ya hiyo incendie kulikuwa watu ine nao ambao walikuwa touchés na moto na wanapelekwa kwenye centre de santé ya parokia ya Chai, lakini ndani ya wale wa victime kuna mmoja ambaye lungula zaidi ni baba mzazi wa wale watoto, na kwa sasa hali yake sio nzuri, ila alipelekwa kwenye hospitali ya Panzi na hapo akipata matibabu. Lakini kia kushangaza hakuna hata kiongozi umoja ambaye alishafika ku terrain, ikuwe bourgmestre, ikuwe maire de la ville, ikuwe gouverneur ama délégation ya gouvernement provincial, hakuna mtu mwenye alishafika. Ndio maana tunawaomba kwa sasa waangalie nini wataweza fanya ili kwamba tutaweza zika awa wandugu na heshima ya kimutu, na osi kuangalia namna gani wataweza kuassister wale ambao wanakuwa ndani ya ma centre de santé mbalimbali kwa ajili ya matunzo.
Tukumbushe ya kwamba mnamo siku moja tu, yani siku ya tatu kuamkia siku ya ine tarehe 1 Agosti mwaka huu, visa tatu vya moto viliripotiwa hapa mjini Bukavu, moja kwenye kata Nyamugo mtaani Kadutu iliyopelekea zaidi ya nyumba 200 kuteketea na watu tatu kuungua na kuumia, ingine Panyakaliba mtaani humo tu iliyosababisha kifo cha watu wawili, ingine kwenye kata Mulambula mtaani Bagira ambapo nyumba mbili ziliungua kabla vijana na viongozi wa matabaka za chini wajitokeze kwa kuzima moto hiyo, na ingine kwenye senta ya biashara ya Kavumu tarafani Kabare iliyosababisha pia kifo cha mtoto mmoja wa miaka 3. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tumalizie uchambuzi wa habari tukijielekeza huko Tshopo ni kwamba umezinduliwa rasmi mchakato wa kuwalipa fidia waasiriwa wa vita ya siku 6 kati ya Uganda na Rwanda mwaka wa 2000 katika mkoa wa Tshopo kaskazini mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzetu wa huko Lubumbashi Espoir wa Kilongo Itele amefuatilia taarifa hizo kwa kina na hii hapa ni ripoti yake.
Waziri wa Sheria na Mlinzi wa Mihuri Constant Mutamba alizindua tena Jumamosi Agosti 3 mchakato wa kuwalipa fidia wahanga wa vita huko Kisangani katika jimbo la Tshopo. Jumamosi hiyo hiyo aliamuru kulipa fidia kwa waasiriwa watano waliohuzinishwa na kundi la wachungaji ambao yeye binafsi aliwaamuru baada ya kusimamishwa muda fulani uliopita. Wawezeshaji wa zamani wa Frivao, muundo ambao katika msamaha wake utambuzi wa waasiriwa wa vita kwa ajili ya kulipwa fidia zao na taifa la Kongo. Mchakato utaendelea kusubiri uteuzi kwa amri ya rais wa viongozi wapya wa taasisi ya umma. Watu waliopewa mamlaka ya kuwatambua waathiriwa na wajumbe wa baraza la mawaziri la Wizara ya Sheria waliombwa kuongeza muda wa kukaa katika jiji la Kisangani baada ya ukumbusho wa miaka 2 ya Genocost, mauaji ya halaiki ya Kongo, ili kuwawezesha kufanya operesheni hizi. Baadhi ya wafuasi wa wahanga walihusishwa na kundi la Constant Mutamba ili kuwasaidia katika taratibu zinazolenga kupata fidia kwa wahanga halisi. Hata hivyo, Jean de Dieu Kilima, mmoja wa waandaji, alionyesha kwamba waliamriwa kwa maneno na waziri wa sheria wakisubiri kuanzishwa kwa muundo wa usimamizi wa muda katika siku zijazo. Anasisitiza kwamba kuanzia sasa, ili kufidia mwathiriwa, uchunguzi wa kina lazima ufanyike mashinani, na pia maafisi wa polisi wa mahakama OPJ wanahusika kwa mujibu wa matakwa ya utaratibu mpya kabla ya kulipwa fidia. Uchunguzi umeanzishwa. Wizara wa Nchi, waziri wa sheria na mlinzi wa mihuri Constant Mutamba alikuwa amesitisha uondoaji wa malipo ya kaunti ya Frevao iliyofunguliwa kwenye vitabu vya Rawbank kulingana na Wizara ya Sheria. Kuanzia Julai 6, uamuzi huu unapaswa kubaki katika nguvu ukisubiri ukaguzi wa mwisho uliofanywa na IGF juu ya shughuli za Frivao. Waziri wa Sheria Constant Mutamba alikamatwa na kufikishwa mbele ya mwendesha mashtaka katika mahakama ya rufaa ya Tshopo mnamo Julai 31. Baadhi ya mameneja wa hazina iliyolenga waasiriwa wa vita vya siku 6 huko Kisangani, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wakiwa katika harakati za kujibu Za usimamizi wa mifuko mbele ya mahakama ya Kisangani. Wakati huko Kisangani kuwakumbuka waasiriwa, Waziri Mutamba anataka kuharakisha uchunguzi wa kesi hii.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu toka Lubumbashi, Espoir wa Kilongo Itele, ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil na kutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.